Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ngoma ya Me Too inaonekana kufanya sana vizuri, yani kufanya vizuri katika mtandao wa TikTok. Ukiingia katika upande wa TikTok unaona kuna challenge mbalimbali kuhusiana na ngoma hii. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Abigail Chams ameweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuposti video wakiwa wanaimba nyimbo yake ya Me Too. Ni moja ya kitu ambacho ni kikubwa na ameweza kukiposti masaa 21 iliyopita na akaandika hivi: "This TikTok trend is hilarious from East Africa to the world." Hashtag akaitagi Me Too, Me Too take over continues topping a chart and breaking borders. Thanks for all we love. Hapa akimaanisha kwamba hii TikTok inavyo trend, yani nyimbo hii ina trend katika TikTok kutokea East Africa hadi duniani. Me Too imeweza kuendelea kufanya makubwa na inaonekana kuwa namba moja katika chati mbalimbali na kuweza kuvuka boda, au sio? Kwa hiyo ameweza kuwashukuru wote ambao wameweza kumpa support. Ukiangalia hapa kuna picha zaidi ya 20. Wa kwanza akaandika him, it wasn't serious, I was just using you. Yani mwanaume anamwambia mwanamke kwamba sikuwa serious, nilikuwa tunakutumia. Mwanamke anasema mimi pia nilikuwa me too. Mwingine sema him, I'm a man, naweza kukucheat but nikikupenda, but nikakupenda the same. Alafu mwanamke huyu naye pia akajibu. Hiyo ni challenge nyingine. Mwingine akasema I only date to marry. Mwanamke naye akamjibu me too. Jamaa akajibu, bibi yake akamwambia baby, sina hela na kodi inakaribia kuisha. Alafu naye anasema me too, sina fedha. Mwingine akaandika baby, use your money to pay for transport, I will fund. I'll see. I'll fund you later. My mobile money is tipping, is tripping. I'll see. Mwingine akasema pov me and my friend akinachukia huyu dem. I'll see. Kwa hiyo ilikuwa ni challenge ambayo kiukweli inaonekana kupendwa sana na mashabiki. Mfano kama huyu akaandika me entertaining his love bombing for the plot even though I'm fully aware he ain't serious. Afu akamjibu me too. Mwingine akaandika mpenzi wake alikuwa anamwambia nilikuwa nakutamani tu ila sikuwahi kukupenda. Alafu mwanamke akamjibu me too. Yeah. Mwingine sema him babe, I am stuck so I will be spending the time at my friend house. Alafu akajibiwa kwamba yeye anatumia muda mwingi kuwa katika nyumba ya marafiki zake, alafu akajibiwa yeye pia. Mwingine sema akaombwa hela ya kusuka, hey, need money to do my hair. Alafu jamaa akajibu me too. Mwingine akaja hapa akasema unajua wanaume tukikatia mademu wengine haimaanishi tunawapenda kushinda girlfriends wetu. Alafu akajibiwa na huyu au sio, na huyu mwanadada au sio, lakini inaonyesha kabisa kwamba ni kitu ambacho kinaonekana kupendwa na watu wengi, yani challenge inaonekana kwa nzuri. Sasa kutokana na shukrani alizozitoa Abigail Chams, mmoja katika Me Too wanakuwa wanamaanisha nini? Mwingine sema it's a I date to marry for me inherit. Mwingine sema you're beautiful Abby. Mwingine sema Slay Kings and Slay hawana bahati round hii, au sio? Mwingine sema slide namba 12 ni hatari. Mwingine akasema ila Abby umenisahau kabisa. Mwingine tuma challenge of then hakuweza kunini. Mwingine sema Abigail you're so beautiful, mbona mimi nimefanya hii challenge hujani post? Kwa hiyo kuna watu ambao pia wanafanya challenge na kupost of then mwisho wa siku hawaposti. Dondosha mweneo kisha na subscribe.